Ndugu wana Red Cross, mimi naitwa Captain Samson Salim Rukaka, umri wangu ni miaka 60. Nimetumikia nchi hii katika nyadhifa tofauti, na ndani ya Red Cross nimehusika katika maafa mengi kwa nyakati tofauti, na kwa historia ya kijeshi, jeshi ni sehemu ya Red Cross. Kwa miaka yote toka nikiwa miaka 10 na kitu niko ndani ya Red Cross. Nimejitolea kwa damu, kwa ushauri na kwa mapenzi yote nilikuwa nayo. Nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu. Asanteni sana.
Katika wilaya za Magu, Ukerewe, Nyamagana na Sengerema. Uzoefu katika chama, nina miaka 4 kwa sasa katika Red Cross. Nimeweza kusimamia shughuli za uchaguzi wa matawi Ukerewe, Magu nimeenda, Misungwi nimeenda. Nimeshiriki kikamilifu katika shughuli za chama. Kwa sasa niko Mzumbe University kwa ajili ya Masters Degree in Health Systems Management. Lakini shahada ya kwanza ni Sosiolojia, Chuo Kikuu cha St. Augustine. Naomba kura zenu.
Na sasa nimesimama mbele yenu hapa nikiwa ni mbunge mstaafu, kufanya shughuli zangu binafsi. Ni mkurugenzi wa kampuni ya habari inaitwa Shangwe Media Company, lakini kadhalika ni mkurugenzi wa radio inaitwa Radio Shangwe FM. Uzoefu wangu katika shughuli za serikali miaka 21 na uzoefu wangu kama mbunge kwa miaka 10 umenipa nafasi ya kujipima kwamba ninaweza kushirikiana na wenzangu tukafanya jambo likawa. Red Cross ni taasisi ambayo inakusanya vichwa vingi, busara na hekima nyingi, na kazi yake kubwa ni kuleta maendeleo ya Red Cross nchini Tanzania kwa manufaa ya Tanzania, lakini pia kwa manufaa ya walimwengu wote. Waheshimiwa wajumbe, nimesafiri kutoka Zanzibar mpaka Mwanza kuwapa heshima nyinyi wajumbe, kuja kuwaomba uso kwa macho. Hii ni heshima kubwa, na mimi nawapenda na nakuombea. Waheshimiwa wajumbe, na kura zenu, mnichague niwe mjumbe katika hii kamati ya maafa na habari, na naahidi nitajituma kiasi kinachoweza na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, hekima na busara za Mwenyezi Mungu, na kwa mashirikiano na wenzangu kuhakikisha kwamba tunasogeza mbele Red Cross Tanzania kwa manufaa ya walimwengu wote. Naombeni kura zenu waheshimiwa.
Katika chuo cha University of Exeter Uingereza na chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Muhimbili. Nina uzoefu wa kazi, nimefanya kazi katika serikali ya Tanzania, nimefanya kazi katika mashirika ya umma kama Corporation Medical Doctor, na nimekuwa program director wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI kwa miaka kama 5. Baada ya hapo nimefanya kazi na shirika linaitwa International Planned Parenthood Federation IPPF. Makao makuu ya shirika hili ni London, lakini mimi nilikuwa katika ofisi yao ya kanda ya Afrika Nairobi, kusimamia nchi 44 ambazo ni wanachama wa IPPF katika kanda ya Afrika, na mimi nilikuwa ni program advisor katika masuala ya afya ya mama na watoto. Baada ya kurudi Tanzania 2003, nimekuwa ni executive officer au chief of party wa mradi mmoja mkubwa ambao unafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia ile wanaita Presidential Emergency Fund for AIDS Relief, ambayo ndio ina fund 75% ya shughuli zote za serikali ya Tanzania kwenye masuala ya tiba ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Nasimamia mradi unaitwa Tunajali ambao unafanya kazi katika mikoa ya Morogoro, Dodoma, Singida, Njombe na Morogoro. Na nilipochaguliwa kama Mshauri wa afya wa Tanzania Red Cross mwaka 2006. Changamoto moja kubwa ambayo niliona niilete kutumia uzoefu wangu wa kitaifa na kimataifa ni kudiverse funding ya Tanzania Red Cross. Wakati huo Tanzania Red Cross tulikuwa hatupati pesa kutoka PEPFAR, hili shirika la Kimarekani. Lakini tukaanza kwa mradi kidogo pale Bagamoyo kupitia pesa za hiyo Tunajali ambayo naisimamia, kujenga uzoefu wa Tanzania Red Cross kwenye masuala ya home based care, kuhudumia wagonjwa wa ukimwi majumbani. Tulifanya kazi hiyo vizuri, na baada ya hapo tukaweza kupata udao katika mradi mmoja wa Tutunzane, tukaongeza shughuli zetu katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro na Shinyanga, na sasa hivi kupitia mradi mwingine unaitwa Life tupo katika mikoa ya Pwani, Zanzibar, Pemba na Tabora. Katika mazungumzo tulionayo sasa hivi, Tanzania Red Cross ndiyo inayoongoza katika mashirika ya Kitanzania kama mtoa huduma wa huduma hizi za home based care. Hii inatokana na uzoefu huo wa kitaifa na wa kimataifa ambao ningeomba tuendeleze kwa kunipa kura zenu. Kazi hii tuliyoianza ni inaelekea kuzuri. Maana ya kupanua miradi hii ni kuongeza ajira ya vijana wetu na pia kufanya ofisi zetu ambazo zilikuwa hazina miradi ziweze kufanya kazi. Kazi iliyoko mbele yetu tuliyoianza ni kubwa, na mkinipa nafasi ya kumalizia katika miaka hii mingine mitano tutakuwa tumefika mbali. Tuelewe tu tunahitaji mtaalamu ambaye anaielewa lugha ya wafadhili hawa na wao wanaweza kumwelewa. Anayezungumza mbele yenu amebobea katika mambo hayo. Naomba kura zenu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkutano Mkuu wa Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Secretariat, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Uchaguzi wa Red Cross. Kwa jina naitwa Sebastian Fabian Mlingwa, umri wangu ni miaka 49, nina elimu ya chuo kikuu, shahada ya uzamili, nina shahada ya juu ya uhasibu yani CPA, na vile vile sasa hivi namalizia masomo yangu ya shahada ya uzamivu yani PhD katika masuala ya usimamizi wa fedha. Uzoefu wangu ni miaka 26 katika sekta ya fedha. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali, sehemu kama shirika la bima la taifa ambapo nilikuwa mhasibu mkuu wa shirika hilo. Nimefanya kazi mamlaka ya mapato Tanzania kama manager wa VAT na baadaye kama mhasibu mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, na sasa hivi ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika business school. Kwa nini nimeamua kugombea nafasi hii ya kuweka hazina? Kwanza ni kwa sababu nafasi hii aliyekuwa anaishikilia katika kipindi kilichopita amemaliza kipindi chake cha vipindi viwili kama katiba inavyosema. Lakini pili ni katika kutaka kutoa mchango wangu kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazoikabili Red Cross Tanzania. Kama mlivyosikia wakati mwenyekiti mstaafu akimkaribisha mgeni rasmi, kuna changamoto kadhaa ambazo alijaribu kuzi-highlight wakati huo. Sasa kwa kutumia elimu yangu, kwa kutumia uzoefu wangu, kwa kutumia ari kubwa nilionayo katika kutoa mchango kwa jamii, nikaona nami basi nilete jina langu mbele yenu ili niweze kutoa mchango wangu kitaaluma na kiuzoefu katika kutafuta suluhisho la changamoto hizo.